Fimbo wakileta nyenyenye. Asanteni sana. Kwa majina, mimi ndo Mohamed Hamid Khamis, mwenyekiti wa chama cha ODM Mombasa. Chama ni moja tu Mombasa, wengine photocopy. Haya, itifaki zote zikizingatiwa, rais wangu wa chama Dr. Oburu Odinga, chair lady wangu, deputy party leaders wangu, County Coordinating Committee ya Mombasa, ningelipenda kuchukua shukurani sana kwa mipango hii yote tulioshirikiana ili kuwezesha hii siku ya leo iende kwa salama. Kwa hivyo sisi sote, daktari kiongozi, rais wetu wa chama, tumesikia uamuzi wenu na tuko nyuma yenu 100 kwa 100. Sisi tumetoa ruhusa muanze kuzunguka ndani ya pwani, na sisi tuko hapa Mombasa tunahifadhi ngome yetu na hakuna mtu atachukua ngome. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa namuita deputy party leader wangu. Asanteni sana.
Sasa kuna msemo unasema ya kwa what a man can do a woman can do better, sio? My sister, my new Secretary General of the ODM Party, Catherine Omanyo, kuja uongee na wapwani, umkaribishe kabisa party leader wetu.
Mombasa eh? Mombasa ya magwiji wa siasa. Nimesema Kiswahili kizuri. Nyinyi ndio magwiji wa siasa. Nimefurahi sana siku ya leo na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Party leader wetu, ma deputy party leaders, chairperson, wote NEC members, our minority leader Junet, nashukuru sana kwa kunipatia uongozi ambao saa zingine uulizi Mungu nitaanzia wapi, haina formula. Si nyinyi ndio formula? Hapa kila mtu ni delegate. Unajua ukiwa delegate ni kulinda ground, kuhakikisha kwamba kwa fence yako ya ODM hakuna mtu ana penetrate, hakuna mtu anakuja kuiba, kuchukua mahali ambapo nyinyi kama wana ODM mungetawala. Wangapi watalinda ground? Mtalinda ground. Inamaanisha MCA wako atakuwa wa chama gani? MP wako atakuwa wa chama gani? Senator atakuwa wa chama gani? Na gavana je? Women rep? Inamaanisha ukichukua mtu yeyote ambaye chama kimesha sema ni huyu, hata after nomination, hata after, kama sasa tuko na party leader wetu Oburu Odinga, hauanzi kuuliza maswali ati kuliendaje na kukawaje akapewa, kwa sababu tungengoja. Hata baba kabla hajakufa alikuwa anasema hakuna gap kwa siasa. Ukiacha kwa muda mrefu utapata nyumba imeyeyuka, si ndio? Kwa hivyo nyinyi kama delegates wa Mombasa, tusiwe na siasa chafu ya kuchocheana, kuchukiana. Ninaongea Kiswahili sanifu. Kuchocheana na kuona ni kama wewe ndio una mbavu kubwa kuliko ya mwingine, haifai. Ukiwa na kifua kikubwa na mimi na kifua kidogo na sote ni wana ODM, hiyo inafaa hivyo hivyo, kwa sababu kuna mahali pa kifua kikubwa na kuna mahali pa kifua kidogo. Tunahitajiana ndio tusimamishe nyumba yetu ya ODM. Mimi bado namlia baba na mumiss, lakini Mungu amenipa baba mwingine. Kazi yangu ni kumuuliza sasa twende vipi? Na ndio kwa sababu hawa wangwana, hawa viongozi wamemtuma aende atafute mama mugani ambaye atatulea tusibaki yatima.
Sio ni sawa? Sio ni sawa? Asante. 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 Haya, haya. Mtu ananiambia majina yangu kamili lakini usinifinyie macho. Naitwa Catherine Omanyo. Mimi ni mama county wa kule Busia na kwa sasa nimeshikilia kiti cha yule ambaye ameambiwa kaa kando kidogo sana. Okay, haina shida. Asante. Asante. Kwa hivyo mimi ninawaomba sana, kwa sababu hapa ODM iko sawa sana na kule kwetu Busia iko sawa zaidi. Mnajua hivyo? Kule kwetu Busia ODM hatutaki mchezo. Hata tukienda katika mazungumzo tutahakikisha ile baba alitutakia ndio tunapata. Na muwe watetezi kabisa. Kutetea wengine especially tukiwa maandamano. Kuna wale walipoteza na kuna wengine wakafa kwa bahati mbaya. Kwa hivyo kuna uongo unaenezwa kwamba mwaka mmoja tangu tuambiwe kwamba tutakuwa tumesha pata ile promises ya kucompensate kwamba inaisha tarehe 7. Mnisikize vyema sana. Wale ambao wanapenda kuleta fujo wanasema kwamba inaisha tarehe 7 mwezi wa 3. Mazungumzo huwa inakuwa ikiendelea mdogo mdogo. Ukiwa na deni ya mtu akikwambia nitaanza na 20, nikupe 50, alafu nikupe 100. Si ni afadhali anakulipa? Asante. Kwa hivyo wale ambao nilisikia mtu akisema katika runinga kwamba 10 point agenda ile ya compensation kwamba ilikuwa promises za uongo na 1 year inaisha ati tarehe 7, haiishi tarehe 7. Ndio mmesikia katika agenda zetu leo tumesema kwamba minority leader wetu ataleta katika bunge na waweke katika budget, juu huwezi lipa mtu kama hauna pesa. Tukishapata pesa, mnajua yale maboma ambayo zilidhulumiwa, si ndio? Yes, na ziwe zilipo. Huwezi lipa kifo, huwezi lipa mtu kama alipoteza mguu, masikio, mkono, lakini tu kusema we are together in this movement, we are saying sorry. Sio ni vyema? Kwa hivyo mi nashukuru sana kwa kila mtu kunipa trust na kuniambia hata na wewe wacha tukujaribu. Na Baba alinipenda sana pia. So inakaa ni kama hii ni zawadi kubwa sana kutoka kwa baba, si ndio? Asante. Otherwise kwa saa hii naomba tusimame sote. Najua mmekaa sana,